Hiyo mambo vipi, mda wetu wa Fety Media, it another beautiful day, cool day, wanakwambia hivyo, tulivu kabisa. Tunakutana tena hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupashana, kupeana mahabari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni, lakini kutoka katika sehemu mbalimbali au kutoka katika issue mbalimbali. Hapa nazungumzia zile part of issues ambazo zinakuwa zinaendelea bongo bongo, habari za michezo, burudani, mikasa na vitu vingine moto moto. As you know, ndugu yetu, tumepata watu ambao wanatuwakilisha kimataifa huko Simba. Kesho wanaingia pale kwa ajili ya kuvaana na timu ya huko South Africa kwa ajili ya kutafuta kuingia nusu fainali na vitu vingine moto moto. So we are wish them all the best, wazidi kufanya vizuri kutuwakilisha taifa letu kwa ujumla. Umeona, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea leo. Ilikuwa ni siku ya muungano, muungano wa Zanzibar na Tanganyika na Zanzibar, so ni siku ya kucelebrate pia muunganiko wetu, sababu tunaingiliana, mimi natoka hapa nenda Zanzibar, Zanzibar natoka kule na kuja huku. So ni kitu fulani ambacho we have to be proud of our muunganiko, kwa sababu unatuheshimisha na kutufanya tuzidi kuwa karibu zaidi. Lakini kubwa kuliko siku ya leo ambayo nimekusogezea muda wangu wa Fety Media ni kuhusiana na habari kubwa ambayo inamhusu msanii Diamond Platnumz dhidi ya hizo skendo za chini chini ambazo zinaendelea zikimhusu yeye pamoja na mwanadada ambaye alishawahi kuhusika katika ngoma yake moja hivi, yani kuwa wale wadada wanenguaji nenguaji, au naweza nikawazungumzia kama video vixen, au ma video queen wanaoitaga hivyo. Umeona, so ni vitu fulani ambavyo tukasema hiki kitu we don't have to take it easy, kwa sababu ni kitu ambacho kiko serious sana na kitu ambacho kinafuatiliwa na watu wengi sana, na watu wengi they wish to know everything about them, kama ni kweli ama ni uongo. So sisi Fety Media jukumu letu kukuletea kile kitu ambacho unakitaka kukijua. So tukasema no, hii kitu lazima tusogezee wafuatiliaji wa Fety Media wapate kujua kipi ambacho kinakuwa kinaendelea haswa kwa upande huo wa Diamond Platnumz pamoja na mwanadada huyo alimaarufu kama Miss Rita. As you know, Miss Rita bwana, hapa katikati alikuwa na upepo wake mwenyewe, Mange Kimambi alimpaisha sana, lakini nje ya Mange pia yeye mwenyewe pia anaonekana kama ilikuwa ni light time ya yeye kuachieve na vitu vingine kama hivyo hapo. Ni baada ya kusemekana au ni baada ya zile video kuvuja na nini na nini na zile chat kuvuja kwamba ana chat na Diamond Platnumz kama ni wapenzi na vitu vingine vikaendelea. Mwisho wa siku sakata likazima kabisa na ikawapelekea Diamond Platnumz management yake kumpeleka binti huyo polisi na kumpa warning kwamba unachokifanya sicho kizuri na vitu vingine vingi tu ambavyo vilikuwa vimeendelea katikati yao. So watu wengi walipenda kujua hili jambo kweli serious limeisha au la, kwa sababu pia baada ya hapo tukamwona bibie akiposti picha na weka location kwamba niko WCB, WCB HQ au yani ni mtu fulani ya kujiconnect sana na WCB, mpaka watu wakawa wanahoji pengine kuna jeuri ambayo au kuna kitu ambacho kinampa jeuri huyu bibie, ndio maana kinafanya azidi yani mdomoni mwake au posti zake nyingi kuconnect na masuala ya WCB. Lakini pia kuna sakata ambayo ilikuwa limetokea hapo likiunganisha yeye Miss Rita pamoja na dada wa Diamond Platnumz Esma, kwamba akanua nguo na ikaonekana nguo amenunua kwa duka la Esma na vitu vingine vikaendelea vingi vingi, na watu kuhoji, je, kuna ukweli wowote kwamba wamemkubali bana huyu ndo awe shemeji kwa upande wa Diamond Platnumz. Basi mambo yakapita na vitu vingine kama hivyo. Esma akaja kuulizwa akazungumza kwamba ni mteja kama wateja wengine, so mimi ninafanya biashara ya nguo na sio vitu vingine. Kwa hiyo vitu vilikuwa vimeendelea hivyo vikaja kuishia hapo. Lakini kubwa zaidi siku ya leo ni baada ya ndugu yetu kuonekana kumove kutoka Dar es Salaam kwenda kupata kaya fresh huko Ngorongoro Craters huko, yani akaamua aende mbuga za wanyama huko mwenyewe na timu yake. Sijui ni masuala ya shooting, kwa sababu pia inawezekana akawa ni masuala ya kushoot video na vitu vingine, kama sababu wasanii wengi wanakuwa hawanaga time ya kusema ndio relax. So unaweza kusema anaweza pata time ya kurelax, afu mwisho ukaona location nzuri ambayo ukiangalia ngoma yako na ile location unaona ngoja tu ni shoot niendelee kula good time huku naendelea kufanya kazi kama kawaida. So location nilisoma ni Ngorongoro na yuko peke yake. As you know, kulikuwa na time ambao wawili hao Diamond na Zuchu wanakuwa pamoja, wanaongozana kama ni kula bata South Africa au kikazi, wanakuwa wakogo pamoja. Lakini this time baada tu ya kutoka huko Nigeria na nini, tujamuona yani katika zile ukaribu wa yeye na bibie Zuchu. Umeona? So ni watu walikuwa wamebaki wanauliza, je, hawa watu ndio wameamua kuwa serious sasa kuachana na kufocus na kazi, au pengine wanajitahidi tu kutaka kuona je watu watazungumzia au namna gani vipi. So baada ya yote au baada ya Diamond Platnumz kuonekana yuko Ngorongoro, ikaonekana pia bibie Rita naye kaposti katika akaunti zao huko za Snapchat, na yeye location ikisoma ni Moshi.
As you know, Ngorongoro na Moshi ni pua na mdomo. Yaani kama kulikuwa na access ya wao kukutana na watu wengi wakawa wameimagine pengine Diamond Platnumz baada ya kwenda kule Ngorongoro au kwenda huko mbuga za wanyama akaamua ampate DM au amwasiliane na Rita kwamba wakakutane huko Ngorongoro Craters ambako yeye ameenda kuenjoy kutumia muda wake huko kwa ajili ya kurefresh na vitu vingine kama hivyo hapo. Umeona eh? So vitu ambavyo vinaendelea huko ni vikimuunganisha ndugu yetu Diamond Platnumz na Rita. Je, wawili hawa licha ya hayo yote ambayo yametokea, kupelekana polisi, kuchukuliana hatua, kutupiana maneno, vijembe vya hapa na pale, je, bado wako kwenye mahusiano au la wameachana? Design kama binti naye anataka kuendelea kunyanyua ule upepo wake ambao alikuwa nao before, kama anataka endelee kupita nao kutokana pia na hizo location ambazo anakuwa anaziweka. And even if wako kweli kwenye mahusiano, why sasa wajifiche fiche? Ina maana pia Diamond Platnumz anazidi kumtumia Rita kama mchepuko, means kwamba anamheshimisha Zuchu kwamba asijue mambo yake mengine, akazidi ugomvi ukatokea kati yao, ila mambo yao mengine yanaweza yakawa yana drop kwenye upande wa music. As you know, anakwambia mtu ambaye anaingizia pesa kubwa sana sasa hivi pa WCB ni Zuchu. Maana anasema vitu fulani ambavyo watu wamebaki na question mark if it's true or not. So ni vitu fulani ambavyo vimebaki kuwa question mark katika vichwa vya watu na vimegonga vichwa vya watu wengi sana. Licha ya kwamba watu wanamjua Diamond Platnumz ni playboy, kwamba leo yuko na huyu, kesho yuko na yule, and he don't care. He doesn't care kabisa kabisa kuhusiana na watu ambao wanazungumza kwamba wanamtupia maneno makali, matusi na vitu kama hivyo. Hiyo kwa upande wake amevizoea. So when it's come kwenye upande wa ndugu yetu Bi Zuchu, ameonekana pia yuko very supportive baada ya kuonekana kumsupport kwa nguvu zote, kumpushi Dogo Pattern maarufu hivyo, baada ya goma lao ambalo litakuja soon. And he said kwamba itakuwa ni Ijumaa ndo wataachia, means kwamba ni jana ndo wanaachia hilo goma au washaachia hilo goma au ndo linaenda kuachiwa leo hapo katika tamasha la Samia Serengeti Festival ambalo linafanyika hapo Kawe huko viwanja vya Tanganyika Packers huko. So imevuja voice Zuchu akimzungumzia bwana mdogo kwamba leo ni muda wako na nini, safari yako inaenda kuanzia hapa. So akishafanya mazoezi unajiandaa kwa show, tengeneza ile confidence na vitu vingine vingi ambavyo walikuwa wamemc. So tunaona bibi hajataka kufocus na masuala ya mapenzi zaidi zaidi, zaidi ameamua kuwekeza katika muziki wake. Lakini kama hivyo pia tunaona anazidi kuwa bless up vijana ambao wanajitafuta. So ni kitu fulani ambacho ni kizuri pia cha kuiga kwa wadada mbalimbali ambao wako tayari wameshatoka. So wakiona kuna kipaji ambacho kina deserve kupewa support mtaani, wasishindwe. Kwa sababu unapomsaidia huyu umefungua mlango wake, basi kuna watu nyuma ambao watanufaika kupitia yeye na wao watazidi kukuombea mema, kwa sababu pia watakuwa ni daraja la mafanikio wa huyo kijana ambaye ana wish kupata support au anahitaji kupata support kutoka kwa watu ambao wameshatoka. Kwa leo yalikuwa ni hayo, na nitajitahidi kwa yoyote atakuwa ambayo yanatokea kuna kule, basi kukusogezea haraka sana, ili mradi upate kwenda na muda. Yani kila kitu ambacho kutoka naingia mjini, basi wewe you have to be the first one kupata habari hiyo. Thanks so much for your time. Bye bye.